Basi ni kama ilivyokaa, kama ilivyodawa, kama ilivyo kawaida ndani ya nyumba tena tuko na chuma katika sehemu ya pili, wanasema ni Song of Illusion, afu inapigwa na The Chosen One kutoka ZC Production, chumba la burudani. Lakini wakusii kwanza, kama kupata bahati ya kuona sehemu ya kwanza, hebu angalia kwanza sehemu ya kwanza, afu ndo kisha uje katika sehemu ya pili, kwa sababu tofauti na hapo ni kama tu utakuwa hujaelewa nini ambacho kinaendelea katika mchezo bomba sana hapa. Wakichuma kali sana ambacho kinapigwa na Fall DJ ni bomba zaidi, na hii 2025 tuko na kazi nyingi sana bando bandika usio. Hebu twende tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi iliyopita ili kuendelea kuenjoy utamu wa vanilla wa kazi ya pabomba sana. Yente yente usio. Hebu twende pa. Basi tunaunganisha pale ambapo tulikuwa tumeishia kipindi ambapo bibie alikuwa anaongea na mkali baada ya kumaliza tu kutengenezewa gauni lake, lakini anamwambia mkali anamwona ni kama mtu mwenye shida fulani ya kiafya, hivyo ingekuwa ni vyema kama angepata nafasi ya kukutana na daktari. Lakini mkali alishangaa sana kwa sababu hii hali ni hali ambayo imejifichaga sana. Bibie amewezaje kutambua hali ajuana na mkali kabisa? Anasema inaonekana huko sawa zaidi, lakini kama utapata nafasi ya kujiweka bomba itakufanya onekane uwe bomba zaidi. Mshikaji anasema sihitaji hata fedha yako na nahitaji uondoke katika ile eneo. Lakini bibie alisema nitaweza kuondoka, lakini zingatia kwa hicho ambacho nimekwambia, kwa sababu inaonekana uko bomba kwa kile ambacho kinaendelea katika afya ya mwili wako. Basi moja kwa moja tunarudishwa katika jengo la kifalme, na hapa kijana wa kifalme yani Prince Sajo alikuwa anauliziwa nao wanaitwa Enucha. Hawa ni watu ambao kidogo wanakuwa kama wameasiwa, wanakuwa wanapatikana katika majumba ya kifalme. Ni zamani sana, lakini huko Korea sio kwa sasa. Anasema tumekuwa tukiwa tunakutafuta kwa muda mrefu sana, lakini inaonekana hata mfalme naye amekuwa akikuulizia. Basi bwana mdogo aliweza kuingia katika sehemu ambayo anapatikana mkali, wanamuita The King. Anasema usifikiri kuna wepesi wa kusimama kwenye hii nafasi ambayo nimesimama, ili nitumia nguvu sana kuipata hii nafasi, na kwa saizi nimekuona ni mtu ambaye anashindwa kufuata yale ambayo nimekuwa na kuongoza kwa muda wote. Lakini huyu mama ambaye anaonekana ni concubine wa mfalme anaonekana anachochea sana kwamba prince ni kama si kitu chochote tu. Kwa hiyo hii hali inamfanya bwana mdogo aga anaonekanaga boya tu, yaani hana chochote na anaonekana ni mtu ambaye hana utimamu wa akili. Mzee pia alikuwa ni mtu ambaye anashindwa kumsupport kijana wake, kumpa kejeli nyingi. Lakini baadaye kaka mtu ambaye anafahamika kwa jina la Yong alimwambia bwana mdogo Sajo, kesho kutakuwa na zoezi la kuinda na kama itakupendeza ungana na sisi. Alisema siwezi kujua hicho ambacho kitatokea kesho, lakini na imani kama nitaweza kutengeneza nafasi ya kujiunga na nyie kutokana na hii hali ya kuendelea kuzalishwa na mfalme, sihitaji kufanya kitu kama hicho. Lakini baadaye bwana mdogo aliingia katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na kujiweka sawa zaidi kwa ajili ya kuungana tu na familia ili aweze kujumuika kwenye shughuli ya uwindaji kwa siku ya kesho. Lakini baadaye aliweza kufika tu yule ambaye ni bodyguard na kumwambia ungejaribu kuachana na hicho kitu kwa sababu afya yako haijatengamaa zaidi. Baadaye alisema nahitaji kupumzika kwa sababu siwezi kujua ni nini ambacho kitaendelea kwa maisha baadaye. Lakini aliweza kufika hapa Queen na kuweza kumshauri bwana mdogo mawili matatu juu ya kile ambacho kinaenda kutokea katika siku ya kesho na kumwomba tu kama ana nafasi ni vema angejoin katika huo mchezo. Bwana mdogo alisema najua kitu ambacho nakizungumzia kwenye swala la uwindaji na unaonekana ni mtu ambaye una wasiwasi kwamba mimi nitapoteza nafasi yangu kwenda kwa Yong, lakini hata hivyo sijali juu ya hicho ambacho kinaendelea. Najua umekuja hapa kwa ajili tu ya kuweka mambo sawa, nihisi tu kile ambacho alikisema baba akikuwa sawa, lakini unaweza kufanya vile ambavyo unahitaji. Bad man. Basi bwana mdogo ni kwamba aliwakataa na alisema kwa wakati mwingine hahitaji tena kuonekana yeye ameshaonekana ni kama mtu ambaye akili yake iko sawa, kwa hiyo akae mbali naye. Sasa unaambia upande wa pili kwa mfalme kabla ya siku ya kesho. Leo alikuwa anaendelea kula burudani na vigoli wazuri sana wakiwa wamemzunguka. Unajua kipindi hicho mshikaji alikuwa anaishi maisha fulani ya kibosi zaidi, lakini wanakijiji au watu ambao wanamzunguka walikuwa wanaishi maisha magumu sana. Basi alikuwa anapata show na burudani nyingi sana. Lakini upande wa pili kwa bwana mdogo alikuwa anahitaji kupiga kawa ili asije kapata hali ya usingizi. Kumbuka ndani ya mwili wa bwana mdogo kuna kitu kimoja ambacho ni cha hatari sana, na endapo yeye ataweza kupumzika inaweza ikamfanya aingie katika nafsi nyingine tofauti zaidi.
Asema kesho kwenye shughuli ya uwindaji ana 100% kama anaweza akalifanya hicho kitu, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaonekana anatengwa sana na hapendi kitu cha namna hiyo. Ina maana hapendi kabisa swala la uwindaji. Kwa hiyo asema afikirii kama anaweza akaenda katika shughuli ya mawindo kesho. Yeye ni mtu ambaye ana focus zaidi katika masuala ya uchoraji, lakini kumbukumbu za dharau ambazo aliambiwa na babake kwamba yeye ni mtoto tu wa concubine, kwa hiyo haijalishi akihitaji afanye na asipohitaji aache. Basi unaambiwa ilikuwa ni asubuhi tu leo, yule mkali ambaye anafahamika kwa jina niliyokutajia hapo mwanzoni, huyo Enuchi, alikuja kwa ajili ya kumpatia kifungua kinywa bwana mdogo, lakini bwana mdogo aombea, najua ulikuwa unahitaji nipumzike, ila sina uhakika juu ya hicho ambacho ulikifikiria kama kimefanikiwa. Bwana mdogo anaonekana ni kama amebadilika kidogo tofauti na ule jana. Basi upande wa pili alikuwa akiendelea mazoezi na maandalizi kwa ajili ya shughuli ya uwindaji kwa siku hiyo maalum ambayo ni kama siku tu ya kuadhimisha shughuli ya uwindaji. Waambia leo mfalme alikuwa amefurahi sana, lakini aliweza kupata taarifa kwamba kijana wake hawezi kuambatana na yeye katika shughuli ya uwindaji. Hivyo alimwambia tu mke wake kitu kimoja, siwezi kupoteza nguvu zangu kwa mtu ambaye ana utayari kwa kile ambacho nahitaji kukifanya, na kama hatakuwa katika swala la uwindaji basi mwache, hiyo nafasi itachukuliwa na watu wengine. Basi tunaambiwa mzee alimwambia tu kitu kimoja, tunahitaji kwenda katika shughuli la uwindaji, akiwa na kakake mkubwa na yule bwana mdogo, lakini pia na mke wake na watu wengine. Basi wanaingia katika shughuli ya uwindaji, lakini wakiwa njiani ghafla wanakuambia kicheche anakuja mwendo fire mwendo bati, yani Tala bin Tibu, mwamba huyu hapa wa kuitwa Sajo. Sasa huyu mwamba amekuja amechangamka sana, ni tofauti na ule tuliyemzoea toka jana. Sasa ni nini ambacho kina drive akili ya huyu mwamba? Na inaonekana yuko tofauti kabisa na ule wa kwanza, kwa sababu huyu yuko fiti alafu yuko ngangari. Asema nani aliwaambia mimi nitabaki nyuma, lazima niungane na nyie katika mchezo wa kuwinda baba. Hiyo isikupe mashaka kwenye kile ambacho unahitaji kukifanya. Asema siwezi kukaa nyuma yenu, hebu twende katika mchezo wa uwindaji. Asa waambia watu hawa wanashtua wanyama, na wanyama ambao wanawindwa hapa wanaitwa Thomson Gazelle. Swala pa au sio kizazi zaidi. Basi kama mchezo kwa uwindaji kalianza Tala bin Tibu, na shughuli za uwindaji ni kwa yule ambaye atawinda wanyama wengi, anaonekana yeye ndo atakuwa yuko bora zaidi. Angalia matusi ya bwana mdogo hapo, sije ukasema oh, hizi hazijapigwa kitaalamu zaidi. Pande wa pili mfalme alikuwa anajaribu shabaha yake anakosa, lakini bwana mdogo aliweza kuingilia baba, aliweza kumtuliza ule mnyama. Mzee anasema great job my young. Anasema kazi nzuri sana kijana wangu Sajo, nimependa hicho ambacho unafanya. Basi mambo alikuwa anaendelea kizazi zaidi, na bwana mdogo anaonekana ameingiwa na mzuka au na kitu fulani ambacho kinamfanya aonekane ni mtu wa tofauti zaidi. Yaani spidi alionayo na martial skills ambayo anaionyesha hii iliweza kumshtua mpaka kaka yake akasema nahisi kuna kitu hakijakaa sawa kwa huyu bwana mdogo, yaani na mashaka mazito. Bwana mdogo baada ya kumaliza kuinda vya chini alianza kuinda vya juu, lakini baadaye alikuwa yupo yeye na mlinzi wake wakiwa wanaendelea kurejea tu. Anasema pamoja na kwamba nimefanya kitu ambacho kinaonekana ni kitu kizuri sana, lakini kwa saizi najiona ni kama mtu ambaye sijachoka, ila anahitaji kuelekea sehemu moja tu. Basi aliweza kumpa ofa yule mlinzi wake. Unaambia upande wa pili sasa, huku kuna watu wanashenyentwa. Ye baba yede yede yente yente kama kawaida, sio? Asa unaambia upande wa pili huko kuna watu wanashenyentwa vibaya mno. Yaani wanapigwa kipigo cha mbwa koko, alafu mtu ambaye anapiga anaitwa Dalbong. Watoto wanasema ushindi kwa Dalbong. Kwa leo nafikiri tuishie hapa, lakini kuna mtu anasema tafadhali subiri. Ni nani huyo? Ni mwamba wa kazi huyo hapa. Wanamuitaga Sajo, lakini akiwa katika ile umbo wa yeye anapenda kubadilisha jina na kujiita Aki. Anasema Aki is back, yani mwamba amerejea na mchezo unatakiwa uanze upya. Sasa ikawekwa hapo mbao mbili ya Bribong na Aki waweze kuingia kuzichapa. Watu huko pembeni ni kubeti tu. Wanaume ana madhara au kinyama nyama, yani sasa ameshakuvalia kinyago, anahitaji kucheza mchezo hatari na ubibie sasa kulisongesha. Anasema inaonekana siku zote umekuwa ni mtu ambaye unashinda, lakini leo sidhani kama utaweza kutengeneza bahati kwenye hiki ambacho utakutana nacho.
Asema kwa hizo siku sikuwa niko vizuri zaidi, lakini kwa sasa nahitaji kuchukua nafasi yake. Basi mwanaume aliendelea kupambana na bibi huyu pasipo kugundua, lakini baadaye katika mapambano aliweza kumkata katika sehemu moja tu ndogo ya kitambaa, na akasema huyu ni mwanamke. Hii ilimfanya bibie aweze kujikava kuificha ile sura yake, lakini mkali tayari alikuwa ameshajigundua anapambana na mwanamke, hivyo alihitaji kumzuia mtu, lakini bibie aliweza kukimbia. Baraba sema hawezi akaiacha hii mambo ishe hivi hivi. Bibie upande wa pili baada ya kujump kutoka katika ile eneo sasa anahitaji kusepa, lakini akiwa njiani anakuta mwamba tena amemfuata kwa upande huu. Anambia leo nahitaji kumaliza kile ambacho umekianza, lakini nahitaji kukupatia kile ambacho pia ulikuwa unakipigania kwa muda wote, kwa sababu siko interested na kiasi cha fedha. Anasema sasa anachohitaji ni kitu kimoja, nahitaji kuweza kuitambua hiyo sura yako, na endapo utanionyesha hiyo sura yako basi mimi sitakuwa na kamzozo kokote na wewe. Cha msingi nionyeshe sura yako. Bwana, hii ni katika sehemu ya pili tu ya mzigo bomba sana wa pamba tulikuwa tunautazama kutoka ZC Production, jumba la burudani, wasema Song of Illusion na The Chosen One. Tukutane katika sehemu ya tatu ili kuenjoy burudani bomba sana hapa. Raisi chao hiyo imepigwa kizazi kutoka ZC Production, jumba la burudani, kama kawa kama kawaida. Sio, hebu endelea kucheki na sisi kitaalamu, tuwapambana kuhakikisha tunakusogezea burudani bomba sana ya paa hii ni yetu sote. Kumbuka ni mwaka 2025 ndio burudani bomba sana ya paa ambapo imepigwa kwenye mitambo safi sana ya Songwe DJ School. Lese chao, langu jina wananiita Faru DJ. Yente yente walete baba.